Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14.
Ndio. Yes.
Mahali hapo neno la Mungu limehifadhiwa hivi: ikawa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amen.
Yeremia 29:7.
Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Amen.
Mahali tumesoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, maandiko yako wazi, anasema ikiwa watu wangu, sisi hapa ni watu wa Mungu, sisi hapa ni watu wa Bwana. Anasema hawa watu wakinitafuta, wakijinyenyekeza, wakiacha maovu, nao wakija kunililia, wakiniomba jambo lolote, nami nitafanya hata kuiponya nchi yao. Na kwenye kitabu hicho cha Yeremia anawatangazia Israeli wamekusudiwa kuchukuliwa mateka katika nchi mbalimbali. Anawaambia kila mmoja atakakochukuliwa, atakakofika kwenye hiyo nchi, jambo la msingi la kufanya ni kwenda kuiombea amani hiyo nchi, ili kwa amani ya hiyo nchi nanyi mkaishi kwa amani. Tunatamani kuwa na amani katika nchi yetu, tunatamani kuwa na mafanikio katika nchi yetu. Tusiwe watu wa kulalamika kama wasio na matumaini. Sisi kazi yetu ni moja, kumwomba Mungu ili aweze kutenda yale tunayoyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuombea viongozi wetu. Nilikuwa nimepewa swali moja, hata wewe ungeulizwa ungejibu nini? Kama kiongozi unaweza ukajibu nini? Anasema hivi, mazao yamepanda bei, watu wanalalamika. Mazao yakishuka bei, mkulima analalamika. Sasa kama kiongozi anatakiwa afanye nini ili kusiwepo malalamiko? Kwa sababu mazao yakishuka mkulima analalamika, mazao yakipanda mlaji analalamika. Sasa kama kiongozi anatakiwa afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utasema nini? Kama wewe ndio kiongozi. Kwa tunahitaji kuomba kwa ajili ya viongozi wetu ili Mungu awasaidie kuliongoza taifa, asiwepo mwenye kulalamika, asiwepo mwenye kunungunika. Sote kwa pamoja tuungane pamoja kufurahi na kushangilia. Na ili tufikie hapo lazima tuombe ili Mungu atoe majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame. Naomba usimame. Tutaenda kumwomba Mungu. Omba toba kwa ajili ya nchi yetu. Jambo la msingi la kwanza, omba toba. Omba toba kwa ajili ya eneo lilopo, kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya taifa. Omba kwa ajili ya viongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka ile ya juu. Kumbuka pia kuomba toba kwa ajili ya viongozi wa dini. Kumbuka sana hilo, usisahau. Tunataka Mungu atawale nchi hii. Tunataka kuona nchi inastawi. Tunatamani kuona taifa letu linakuwa na kuongezeka. Tunatamani sana.
Tunatamani sana. Omba umoja wa taifa hili. Ombea umoja. Ondoa tofauti za vyama. Ondoa tofauti za mitazamo. Tuungane pamoja kulijenga taifa letu. Naomba usimame utulie. Praise, naomba mtupe wimbo wetu wa taifa. Naomba uimbe kwa kutafakari, ili uende ukamwombe Mungu kwa viwango.
Kama unatembea, naomba usimame, usiendelee na kutembea. Huu ni wimbo wa taifa, natakiwa upewe heshima yake. Tukimaliza kuimba wimbo, ingia kwenye maombi ya toba. Baada hapo utaingia kuomba amani, utaingia kuomba mshikamano, utaingia kuwaombea viongozi. Mungu awape roho ya hekima na maarifa. Mungu awape roho ya ufunuo na uweza. Hekima ya Mungu iwe juu yao. Taomba kwa ajili ya viongozi wa makanisa katikati ya Tanzania, madamu wanalitaja jina la Mungu aliye hai katika roho na kweli, Mungu apate kusimama kwa ajili yao. Lakini mwisho utaitakia nchi yetu ya Tanzania, utaitakia amani, kwa sababu katika hiyo amani na sisi tutapata amani. Karibu watu wa praise. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mwema, Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupo kwenye viwanja hivi ya Bwana, viwanja vya the Hall of God, tukiwa tumeshika e Bwana bendera ya Tanzania. Tumesimama kwa niaba ya Watanzania, tumesimama kwa niaba ya taifa letu la Tanzania. Unasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza Na kuomba na kutubu. E Mungu uliye hai, umesema utasikia toka juu mbinguni, utaponya nchi yao, utaponya pamoja na watu wanaokulilia. Na sisi Bwana tuko mahali hapa, tumesimama kwa niaba ya taifa letu la Tanzania, tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba rehema, tukiomba rehema, tukiomba rehema. Tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako, tunanyenyekea mbele ya uso wako e Bwana. Tunaomba uturehemu sisi pamoja na Tanzania nzima, sisi pamoja na Watanzania wote, sisi pamoja na viongozi wote wa serikali, sisi pamoja na viongozi wote wa makanisa, sisi pamoja na viongozi wote wa huduma mbalimbali, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai tunaomba turehemu e Bwana. Yako mambo mengi ambayo Bwana tumekukosea wewe, yako mambo mengi ambayo Bwana yameendelea, ambayo Bwana unapotazama kutoka kwenye kiti chako cha rehema, e Mungu uliye hai, unaona tumekukosea wewe. Ndio maana jioni ya leo tunaomba e Bwana uturehemu, rehemu nchi ya Tanzania. Yako mambo ya uharibifu ambayo yamepita katikati ya nchi ya Tanzania, katikati ya nchi ya Tanzania ziko damu ambazo zimemwagika ambazo hazina hatia. Yawe, tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana. Tunatubu kwa ajili ya hali ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya kila damu iliyomwagwa ambayo haina hatia yoyote ile. Baba, tunaomba rehema. Kumekuwa kuna ajali mbalimbali zikitokea. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema. Yako mambo ya ujangili na ujambazi, yako mambo yasiyokuwa na haki. Mungu uliye hai, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema kwako e Bwana. Tumenajisi ardhi yetu ya Tanzania. Yawe, tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema kama taifa, tunaomba rehema kama taifa, tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wa serikali na wale viongozi wa makanisa uliowapa nafasi mbalimbali kwa ajili ya kuliongoza kanisa lako. Baba, tunaomba rehema, tunatubu kwa ajili ya sekta mbalimbali zilizopo katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Ziko wizara mbalimbali, kuna wizara ya elimu, kuna wizara ya afya, kuna wizara ya utalii. Bwana uliye hai, tuko mbele zako. Wizara ya mambo ya ndani, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, wizara zote. Yako mambo ambayo yamkini yamepita, ambayo Bwana unapotazama unaona yanakuudhi wewe, unaona yanakuudhi wewe Bwana. Watanzania tunakuja mbele zako, tumelaumu e Bwana, tumesikitika e Bwana, tumelaumu katika mambo mbalimbali, lakini hatukuomba e Bwana. Ulipotaka tuombe hatukuomba, badala yake tukalaumu. Mungu uliye hai, tumekuja mbele zako e Bwana, tunaomba uturehemu, rehemu nchi ya Tanzania, turehemu Mungu uliye hai, rehemu Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba rehema e Bwana, uturehemu Mungu uliye hai, uturehemu, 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 uturehemu e Bwana. Ni nani anaweza akaturehemu? Ni wewe Yawe peke yako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana uliyesema ikiwa watu wangu watanyenyekeza na kuacha maovu yao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iturehemu tena, iturehemu kama Tanzania, iturehemu wa Tanzania, iturehemu e Bwana, iturehemu e Bwana, katika jina la Yesu. Turehemu Yesu, turehemu Bwana. Hata tukiwalilia viongozi, kuna mambo hawawezi wakafanya. Hata tukiwalilia viongozi tulio nao wa makanisa, kuna mambo hawawezi wakafanya. Ndio maana unasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Ndio maana tumekuja mbele ya madhabahu yako. Turehemu Mungu, tunaposimama kwa ajili ya Tanzania, tunaposimama kwa ajili ya Tanzania katika viwanja hivi vya the Hall of God, Letu, ili uondoe majanga na mateso, uondoe majanga na mateso, uondoe ajali na mikosi, uondoe na kila tabia mbaya katika damu ya Yesu. Hasira yako isiwake kwa ajili ya nchi yetu. Tunaomba rehema yako. Tunaitakia Tanzania amani, tunaitakia Tanzania baraka, tunaitakia Tanzania uzima. Unasema itakieni mji wa amani, kwa maana katika hiyo amani nanyi mtaishi. E Mungu aliye hai, achilia amani yako uliyesema, amani yangu nawapa, amani yangu nawachia, niwapavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Iko amani inayotoka kwenye madhabahu yako ambayo haiwezi katolewa na ulimwengu, haiwezi katolewa na ulimwengu. Na hiyo ndiyo amani tunayoitaka na ndiyo tunayoitakia nchi ya Tanzania na miji yake na mikoa yake na wilaya zake na tarafa zake na vijiji vyake na vitongoji vyake na nyumba zake, kwa damu ya Yesu. Karabashandarabasiki, karabashandarabasiki. Itakia nchi yako amani. Sema naitakia amani ama. Sema naitakia Tanzania amani. Sema naitakia nchi yangu amani. Itakie nchi yako amani. Itakie, itakie. Anza kutamka. Sema natamka amani kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Itamkie amani, itamkie amani. Maana katika hiyo amani na sisi tutapata faraja, na sisi tutakuwa washindi, na sisi tutaishi kwa amani. Itakie amani Tanzania, itakie amani mama. Tunawatakia viongozi wetu amani, amani itokayo kwako, viongozi wa serikali, viongozi wa makanisa, viongozi wa huduma mbalimbali, Watanzania wote tunawatakia amani, amani itokayo kwenye kiti chako ikatawale, ikatawale, amani yako itawale, amani yako itawale, amani, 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 amani. Tanzania pokea amani, Tanzania pokea amani, Tanzania pokea amani, Tanzania pokea amani.
Haleluya!
Pigie Yesu makofi mengi.
Ndiyo, ongeza tena.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Bwana Yesu asifiwe. Asante watumishi wa Bwana. Naomba tukaketi. Jesus. Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana.